HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Watanzania, habari Haleluya TV. Leo tupo mtaa wa Mtongani. Mimi naitwa Kelvin Mirambo na bahati nzuri ni kwamba tumeingia mtaani sasa hivi. Lakini mtaa wa Mtongani mimi nina mwenyeji wangu leo hapa, mkazi wa hapa, lakini naamini sura si ngeni, ila atatumika kama mkazi wa hapa kutuelekeza baadhi ya maeneo na atatukutanisha na watu ambao naamini watakuwa na cha kuzungumza kuelekea tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu hapa 2022.
Mhm.
Ni siku ambayo watu wanakwenda kushuhudia miujiza mbalimbali, lakini nikwambie kwamba ni siku ambayo ni ya kihistoria kwa sababu unavyozungumzia the night of my testimony, ni kila mtu ana shuhuda, ni kila mtu ana ushuhuda, lakini wapo ambao wataupata huo ushuhuda siku hiyo hiyo watakapofika.
Yeah.
Niamini mimi, hii ni siku ambayo tunakwenda kuitengeneza historia mpya kabisa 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 kabisa. Kama upo Mtongani sasa hivi, utakapotuona usikae mbali na sisi, tuna taarifa njema sana kwa ajili yako, na ndo kwanza tunaingia mtaani hivi sasa, au sio? Yusuf, vipi?
Safi.
Uzima upo?
Niko vizuri kabisa kabisa kabisa.
Na kuonaga kanisani tu, sio mara nyingi mtaani.
Mhm. Yeah, ni kweli.
Leo nimefikia hapa, naona mboga mboga mtaani kwenu safi kabisa.
Lakini safi. Hapa ndo tunapopata mboga bwana.
Sawa.
Yeah.
Mtaani Mtongani, kwanza kabla tujaingia mtaani huko, Mtongani papoje, sifa zake na nini, tutakutana na watu wa namna gani tukiingia huko?
Mm. Mtongani bwana, kuna watu aina zote, mchanganyiko wa kuna vijana, hasa vijana wengi, utaona wazee wazee kidogo kwa mbali huwa wanapenda kukaa ndani ndani kidogo, lakini watoto utawaona kwa sasa kwa sababu shule zimefunguliwa eh?
Ah, shule ya kweli.
Yeah. So tutakutana na watu wa aina mbalimbali.
Sawa.
Mtongani kuna center, kuna soko, naamini sokoni ni sehemu pia ambayo tunaweza tukazunguka sana, kuna watu wengi, kuna population.
Yeah.
Nje na hapo kuna sehemu za bodaboda, kuna center pia, lakini sehemu za vyakula, sehemu ya vyakula.
Okay.
Yeah, at least.
Na mimi tutapita kote huko.
Yeah.
Lakini tunavyozungumza kuhusu kuelekea siku ya tarehe 30, naamini taarifa hiyo unayo.
Yes, kabisa.
Kwanza kabla tujaingia kwa watu wa mtaani, una kipi cha kuizungumzia tarehe 30, the night of my testimony, ambayo tunakwenda kuishuhudia siku chache zimebaki?
Okay, binafsi kwanza niseme mimi kama mimi tarehe 30 ya Septemba ninaichukulia tofauti sana kwangu kwa sababu hata mimi binafsi nina ushuhuda tangu nimefika Omega na namna ambavyo nimeendelea kumfahamu mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga, mafundisho yake, maombezi pamoja na huduma yake ama ya kuwafungua watu.
Yeah.
Kiukweli hata mimi kuna kitu kikubwa kwenye maisha yangu nimeongezeka kihuduma, kijamii, yani kuna maendeleo mengi sana nina, kwa sababu tu siwezi kusema yote, lakini nasubiri hiyo tarehe 30, naamini nitakuwa mmoja kati ya watu ambao tutakuwa tunashuhudia yale ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha yetu.
Okay.
Kwa mimi pia nina ushuhuda.
Sawa.
Yeah.
Naamini na utakuwa na ushuhuda mzuri sana. Una taarifa njema kwa ajili ya watu, si ndio?
Yes, of course.
Okay, Yusuf tayari ana taarifa hii ambayo naamini watu inabidi pia waipate, na inazungumzia tarehe 30 mwezi wa 9, kwa maana mwezi Septemba.
Yeah. Yeah.
Ni usiku wa ushuhuda wangu mimi.
Yes.
Najizungumzia mimi. Kwa kila mtu ambaye litamgusa hili swala litakuwa ni kwa upande wake yeye pia. Naamini kila mtu atakuwa na ushuhuda wake.
Yeah.
Yusufu, karibu sana bwana.
Asante.
Kwetu Omega, naamini utatuletea timu ya watu wengi sana.
Kabisa. Kabisa.
Naamini kijio cha kwanza ni cha mama.
Kabisa.
Hapa ndipo mnaponunuaga mboga, Yusufu.
Hapa ndo huwa tunanunua mboga. Mara nyingi mboga za majani nzuri, fresh kama unavyoona wewe.
Kweli.
Yeah, mama yetu anatuhudumia sana.
Tembele zile pale.
Kabisa.
Unaweza ukajikuta umekula tembele ukapata ushuhuda.
Kabisa.
Kweli bwana, safi sana. Na nimependa watu wa kwenu huku Yusufu. Mtongani hapa watu ni wakarimu sana. Naona tulivyofika tu mama ametupokea vizuri sana. Nadhani hizo mboga anazozichambua leo tutazila.
Ama kwa hakika
Ili tarehe 30 tupate cha kufanya pale.
tupate ushuhuda.
Kweli. Mama, habari yako? Mzima? Tutazungumza na mama baadaye, lakini kwa hivi sasa nikupe taarifa njema kwamba tunaizungumzia tarehe 30 mwezi Septemba. Ni usiku ambao ni usiku wa shuhuda yangu. Mafundisho ambayo tumekuwa tukifundishwa muda wote na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga hayaendi bure. Maombi ambayo tumekuwa tukiyafanya siku zote kanisa la Omega linalopatikana Mbezi Beach Africana jijini Dar es Salaam hayaendi bure. Ndio maana mpaka hivi sasa wapo watu wana shuhuda nzito, naamini utakwenda kuzisikia siku ya tarehe 31, hutoamini.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa ambao wanahisi mpaka sasa hivi hawajapata hizo shuhuda, wanakwenda kuzipata tarehe 30 na wenyewe hawatoamini.
Kabisa.
Hivi sasa tunaingia mtaani, kaa na sisi usiondoke.
Nimefurahi jinsi ambavyo tumepokelewa na watu wa kijiwe cha Line Police cha bodaboda.
Yes.
Unadhani kwa jinsi walivyotupokea tutegemee kuwaona pale kwa jinsi unavyowajua watu wa mtaani kwako?
Yeah, kabisa. Kwanza hao watu wa mtaani kwangu ni kama vile wanakuwa na mapokezi madogo, lakini wana impact kwa sababu si wachoyo wa kutoa taarifa.
Okay.
Yaani taarifa hizi naamini zitawafikia watu wengi kwa sababu kwanza hii ni center.
Yeah.
Yaani kituo hiki cha bodaboda cha polisi ni kituo mama kwa kota zote za polisi mpaka kuelekea kote huko. Kwa hiyo naamini tutakuwa tuna matokeo makubwa sana.
Okay.
Kilichobaki tu ni kuendelea kuhamasisha kwa siku zilizobaki, tufanye follow up, naamini watakuja wengi kabisa.
Yeah. Yeah. Sawa, Yusufu, naomba tuendelee kutembea.
Yeah, safi.
Tunaingia kwenye gari hivi sasa kwa ajili ya kuendelea kupita sehemu zingine za mtaa wa Mtongani, si ndio?
Mtongani. Yes.
Tupo mtaa wa Mtongani kama nilivyokuambia, tunapita sehemu kwa sehemu, sehemu kwa sehemu.
Bwana.
Vijana wanasema chocho kwa chocho, na leo tumefika mazingira haya ambayo naamini niko hapa kituo ambacho jamaa wamepaki bajaji zao, na jamaa atatuambia ni panaitwaje, alafu baada ya hapo atatuambia taarifa ya tarehe 30 anayo, na kama anayo ameipokeaje. Ngoja tuongee naye hivi sasa. Mzee wangu vipi?
Poa, ni aje brother?
Uko vizuri?
Ah, poa poa.
Kazi zinaendaje?
Si unaona wenyewe gudi gudi hapa wenyewe.
Si ndio? Vijana tunazungumza nao hivi sasa, naamini unaelewa tukisema vijana jinsi ambavyo tunazungumza kuhusiana na taarifa tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu, usiku wa ushuhuda wangu. Umeipata hiyo taarifa?
Hiyo taarifa mwenyewe imenifikia hapo, nilikuwa naisikia sana, ila leo ndio imenifikia zaidi hapa wenyewe.
Ndio.
Kwa kuwa kuna vipeperushi vimesambazwa kama hivi hapa, si unaona? Hapo tupo pamoja.
Sawa. Vipi baada ya kuipata hii taarifa wewe umeipokeaje?
Hii taarifa nimeipokea vizuri tu.
Ndio.
Nimeipokea vizuri sana.
Tutegemee nini kutokea kwako wewe baada ya kuipata hii taarifa?
Hapo mimi yani kutegemea vitu vingi kutoka kwangu, labda mimi nije tuna marafiki zangu, tutakuwa pamoja nice.
Unapafahamu pale Omega?
Hapo Omega ana pafahamu sana. Yaani mapema tu.
Sawa. Tutegemee utakuja, na baada ya kuja unategemea nini kwenye usiku huu?
Kwenye usiku huu nategemea mambo maombi wengi sana kubarikiwa. Ningependa hata niwakaribishe wengine waje.
Okay. Sawa.
Hata kama na wenyewe kama una ndugu wale hata wapendi kuja, ambie tu tuje pamoja.
Sawa.
Au kuna
Nataka ujitambulishe jina alafu wakaribishe watu.
nijitambulishe kwa jina yote kamili au ni jina moja tu?
Majina yako yote kamili alafu karibisha watu.
Mimi naitwa Riziki Nazari Sanga. Mkazi wa Mtongani hapa hapa.
Wakaribishe watu.
Nawakaribisha ndugu zangu. Wapo wengi sana, nitawakaribisha hadi hapa. Niache vipeperushi tu kwa wingi.
Okay. Sawa, ni kutokea hapa Mtongani jinsi ambavyo wadau wamepokea taarifa ya usiku wa ushuhuda wangu. Naamini kama wewe bado hujaipokea hiyo taarifa utakuwa miongoni mwa watu ambao wanatamani sana kuipokea. Lakini hata kama hujaipokea, as long as tumeshakwambia kwamba ni tarehe 30, tarehe 30 wewe fanya cha kufika tu. Fika kanisa la Omega, linapatikana pale Mbezi Beach Africana jijini Dar es Salaam. Kwa watu ambao wako mbali pia make sure unaanza safari mapema. Watu ambao wanatokea Kenya wameshaanza safari tayari, na watu ambao wanatokea mikoani kwa maana ya sehemu nyingine za Tanzania wameshaanza safari tayari, na kuna watu ambao wanatokea Uingereza, Canada pia wameshaanza safari. Wewe ni nani ukose siku hii muhimu kabisa, usikose. Mimi nanyanyuka hivi sasa, ndugu yangu, mimi nashukuru sana.
Asante, nawe tunashukuru.
Mimi ngoja niendelee kutembea.
Sawa.
Mimi endelea na safari yangu. Asante sana ndugu yangu. Kama kawaida tupo Mtongani, nilikwambia mapema, na Mtongani ni sehemu ambapo pana watu wa aina tofauti tofauti. Kuna watu wa aina nyingi, na bahati nzuri ni kwamba wametokea sehemu tofauti tofauti za Tanzania. Kwa hiyo tunapata watu wa aina tofauti tofauti Mtongani kwa ajili ya kuendelea kusambaza huu uinjilisti ama taarifa hii ambayo inahusiana na tarehe 31. Mimi naingia kwa mama ntilie hivi sasa, na mimi nitakutana na watu wa aina tofauti tofauti ambao tayari timu inasema tayari taarifa wanazo. Karibu sana kwa mama ntilie hapa Mtongani. Yes, na tunaingia ndani. Nilikwambia taarifa zipo kama unavyoona tayari kwa mama ntilie hapa nimekuta kuna taarifa mezani. Na achana nayo, pengine ni ya mtu mimi sijui. Hapa ndani nakutana na ndugu yangu ana kula, na bahati nzuri kumbe naye taarifa anayo tayari.
Kweli baba.
Ndio. Sawa, ngoja nikae karibu yake ili tuongee mawili matatu. Kaka vipi?
Ah, kama kawa dingini gani?
Uko vizuri?
Niko yente kabisa ni jana blessing.
Nilikwambia Mtongani kuna watu wa aina tofauti tofauti, hapo ushaanza kuona.
Ila fuzi ya chuga ndugu yangu eh?
Si ndilo bangu kwanza tunagusa hapa ni aje tunagusa gusa hapa yeye mambweche mbweche madona kubwa la kinyang'ao huko fasi. Umelidekere kabla ya.
Hapo unanichanganya. Chuga chugali yani tumekutana naye jamaa hapa ni mchuga. Nilikwambia Mtongani kuna watu aina tofauti tofauti, ushaanza kushuhudia mwenyewe. Jamaa mkononi ana taarifa tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu hapa. Unaitwa nani mzee wangu?
Ah, babake kwa hiyo jina hiyo babangu jina na hata jina aga sina lakini shapata maupako hapo jina nishalikumbuka hapo ni hiyo nyoka.
Nyokando jina lako?
Babangu.
Du, noma, utashuhudia mengi. Sawa. Taarifa umeipokea tarehe 30 kuhusiana na usiku wa ushuhuda wangu. Baada ya kuipokea umejisikiaje?
Ah, babako nimejisikia mafuraha baba, hilo limwili kwanza limejaa hiyo maupako akina Mafarisayo, Yudas ndo hapa waliomsaliti Yesu. Kesho tunakutana nao live. Live live.
Noma noma. Wewe ni mchekeshaji?
Mimi mchekeshaji baba, nachekeshaga watu kinyama mpaka meno anatoa majasho. Hebu ng'ata meno.
Du. Wachekeshaji ni miongoni mwa watu ambao taarifa zinasema kwamba watakuwepo siku hiyo. Unatamani uwe miongoni mwa wachekeshaji ambao watakuwepo siku hiyo?
Baba yangu ni muhimu sana hiyo hapo fasika hapo, yani mbatiti mbatata hapo kwa background lazima niwepo hapo nichekeshe watu kinyama kuhusiana na mambo ya Mungu Yesu hapo. Yesu atakuja.
Ni uhakika.
Yesu anarudi kweli?
Lazima arudi.
Asiana nikubali la sasa nikija hapa nikikutana naye nitamkumbatia sababu sijapata maupako usiku wa ushuhuda.
Asikwambie mtu kitu, ni usiku ambao utakuwa na vitu vingi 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 sana. Mimi sikutegemea kama nitakutana na watu wa namna hii, lakini imagine. Una kipi cha kuambia watu ambao pengine hawajui kuhusiana na usiku wa shuhuda wangu?
Hey, baba usiku wa ushuhuda wako basi hawa raia wasikose. Yaani mtu asikose hata mmoja, yani kwanza tuchagui hata dini. Dini zote zije, Muislamu, Msabato, Mkatoliki, Mruthelani, sijui mnini nini, hata mpagani, hata ambaye hana dini hapo anaingia, mbona hamnaga kiingilio.
Ndio.
Baba yake ndio usiku wa ushuhuda hiyo. Yaani watu wakija pale wanapata mabaraka ya kushanto. Kidudu dide mbatiti mbatata, maupako. Yaani we unakosaje kwa mfano? Mimi ndo wa kwanza, mimi wa kwanza.
Hakuna dini ambayo inakatazwa kuja, hakuna mtu ambaye anakatazwa kuja, hakuna kiingilio. Mimi naomba nisiongeze neno kwa Chuga, Chugalian. Anaendelea kupata, unaendelea kupata nini kama hapo tukisema kichuga?
Ah, hii kichuga babangu hii. Hii inaitwa hii mafrikeche frekeche mafrikeche kocho hii unajua imepikwa ni ile kidesign imedesigniwa fulani hivi, lakini bila kuwa na hii manguvu kwanza ya sagodi. Bila kuja kuwa na manguvu ya Mungu kwani utaipataje hii?
No.
Umeshaamka hapo kwanza 1 2 3 4 baba yako umeshatoa mguu hapo nje. 1 chicheche kifasika hapo unapata madiko kama haya ni kwa neema za Mungu. Kwa hiyo usiku bana watu hata mmoja asije akakosa manamba ndo hapo nini mapeperushi ya kushanto, mavitu ni kibao, mazawadi, manini, tunatoa kila kitu baba, sisi watu wa moja, watu wa moja, watu wa moja baba. Karibu sasa tugusa hata na hichi kidude na wewe.
Nashukuru sana. Chuga, usisahau kuendelea kuwapa taarifa watu wengine, washikaji zako, kina nani, au sio?
Baba. Zinatembezwa hizi zote baba yangu.
Nakubali.
Mimi naitwa Rehema,
Ndio, mkazi wa?
mkazi wa hapa Mtongani.
Ndio. Mama, naomba utusaidie kutuambia umuhimu wa ushuhuda wa mtu ambaye anao kwa mtu ambaye hana.
Ushuhuda. Ushuhuda ni kitu ambacho mtu anashuhudia alichotendewa na Mungu. Amepitia magumu, ameteseka muda mrefu, hajapata msaada. Lakini baada ya kusikiliza ushuhuda au baada ya kumjua Mungu, akaombewa, akapokea uponyaji. Hasa kwenye kushuhudia, pale kushuhudia, kuna wengine ambapo hawajatendewa na Mungu. Anaomba miaka mingi hajatendewa, lakini anapotoa ushuhuda, yule imani yake inaendelea kujengeka. Ah, kumbe Mungu hachelewi wala hawahi. Ipo siku na mimi nitapokea.
Ndio.
Kwa hiyo yule mtu imani yake inazidi kukua. Imani yake inazidi kujengeka kiasi kwamba anasogea hatua nyingine alikokuwa.
Okay.
Sasa yule mtu itakuwa na wewe mwenyewe umeshamsaidia. Itakuwa na wewe mwenyewe umeshamsogeza. Wengi wanataka kupokea shuhuda, wasikilize shuhuda. Wengi wanataka uponyaji. Ni muhimu sana kila mtu asikie, aje asikilize, aombewe, apate na yeye kitu ambacho Mungu amemwandalia.
Tuko Mtongani Magengeni sokoni leo. Ni moja ya sehemu ambazo tumezitembelea sisi kama timu ya Haleluya TV. Naamini taarifa hii tumekupa kuanzia mapema tulipoingia mtaani. Leo nimebahatika kukutana na kina mama, mama zangu hapa ambao nao taarifa ya usiku wa tarehe 30 mwezi wa 9, usiku wa ushuhuda wangu, taarifa hiyo wanayo tayari. Lakini kuna umuhimu gani wa usiku huu wa shuhuda? Naomba tuzungumze na hawa kina mama, naamini kuna jambo ambalo utalipata. Umuhimu gani wa usiku wa shuhuda?
Sababu kuna mwingine hajui umuhimu wa kushuhudia, na baada ya kuombewa mtu anaweza akaamini kwamba huwezi kupona. Utaponaje pia? Unahitaji kuwa na imani. Haya yote mimi sitaki kuyazungumza kwa sababu tupo na kina mama, acha wazungumze. Mama, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Zuhura.
Mama Zuhura.
Ndio.
Sawa, Mama Zuhura, naamini taarifa ya usiku wa shuhuda unayo tayari. Naamini kujua umuhimu wa usiku wa ushuhuda kwa jinsi ambavyo wewe binafsi unaelewa.
Usiku wa shuhuda ni kutoka moyoni na kumkabidhi Mwenyezi Mungu matatizo yako uliyokuwa nayo na kuamini unachoombewa kwamba uponyaji upo na kumpokea Bwana Yesu.
Ndio. Ndio. Sawa. Kwa hivyo wewe unaamini kwamba huu ni usiku ambao endapo mtu atafika lazima maisha yake yatabadilika?
Ndio, ukiamini unapona. Ndio, waliokuwepo mbali ambao wanasikia tangazo hizo wanakaribishwa.
Sawa.
Waamini kwamba uponyaji upo, wasikimbie kwa waganga. Kwa mkono wa Yesu anakupokea.
Sawa sawa.
Ndio.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao unashawishika kuja kwenye usiku wa shuhuda?
Lazima tualipote.
Ndio.
Lazima tutafika. Kwa nini tusifike? Ameshatuletea matangazo kama haya.
Sawa.
Ndio, lazima tutafika.
Una kipi cha kuambia watu ambao pengine bado hawajaipata hii taarifa?
Nawaambia wanakaribishwa kabisa, waingie kwenye maombi wapone, wasikimbilie kwa waganga.
Sawa sawa.
Hakuna upokeaji wowote, uponyaji uko kwa Bwana Yesu.
Sawa sawa.
Ndio.
Umesikiliza jinsi ambavyo mama amezungumza pointi za msingi kabisa kuhusiana na usiku wa shuhuda. Basi kuwa miongoni mwa watu ambao haukosi, do not miss this. Haijalishi uko sehemu gani, make sure unafika kwa sababu muda bado upo, unaweza ukaendelea kutembea kwa watu ambao bado wako nje ya nchi, wapo Uingereza, wapo Canada, muda unao wa kuendelea kusafiri. Lakini kwa watu ambao wako mikoani pia bado muda wa kusafiri unao pia kuja kufika kanisa la Omega Mbezi Beach Africana Dar es Salaam, siku ambayo ni tarehe 30, usiku wa ushuhuda wangu. Naamini utabarikiwa sana. Sisi tunasema asante kutokea hapa soko la Magengeni Mtongani. Tumezungumza na watu wengi, naamini umewasikiliza, na kila mtu ambaye amekuwa akiongea amekuwa anazungumzia umuhimu wa tarehe 30 mwezi huu wa 9 mwaka 2022, kwa maana usiku wa ushuhuda wangu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeshawishika sana na zile pointi ambazo wamejaribu kuzigusa. Mimi ni nani nisikualike kwa mara nyingine tena, wewe ambaye hivi sasa labda pengine ndo kwanza unaungana na sisi na ulikuwa haujui tunazungumzia nini, basi karibu sana tarehe 30 mwezi wa 9 usiku wa ushuhuda wangu, ili wewe miongoni mwa watu ambao wanapokea ushuhuda. Siku hii ni muhimu sana kwa sababu ni siku ambayo inakwenda kubadilisha kabisa historia ya maisha yako. Mbali na vyote ambavyo utavipata au kuvisikia, lakini naamini maisha yako yanakwenda kutengenezwa upya kabisa na nguvu ya Mwenyezi Mungu ambayo ipo kupitia madhabahu takatifu ya Omega, unakwenda kuishuhudia hii tarehe 30. Mimi ni miongoni mwa watu ambaye niseme asante sana kwa watu wa Mtongani, lakini asante kwa watu pia wanatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ambao wamekuwa na sisi muda wote wakati ambao tupo mtaani kwa ajili ya kuendelea kuangalia au kujua taarifa hii imewafikia watu wangapi, lakini pia kuendelea kutoa taarifa hii ama kutoa habari njema hizi juu ya usiku wa shuhuda yangu.
HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.